Mambo vipi? I hope you're doing good. I hope you're doing fine. Na sisi hapa timu ya Lokoma TV and Lokoma Radio Online tuko tayari kabisa kwa ajili ya kukuhabarisha na kwa ajili ya kukufanya uburudike kutokana na vipindi mbalimbali vinavyotoka hapa ofisini kwetu. Cha kufanya wewe na cha muhimu zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram account yetu pamoja na page zetu zote za huko Instagram, Twitter, TikTok na kila sehemu utatupata as Lokoma TV. Okay, na leo basi kwenye kipindi kizuri kabisa cha Free Talk. Kama ndio kwanza unaungana na sisi, this is Free Talk. Yani tukisema Free Talk tunamaanisha kwamba uhuru wa kuongea. So kupitia kipindi hiki unaweza ukawa huru kuongea, kusema, kuzungumza au kujadili kuhusu kitu chochote kile ambacho unahisi unatamani na watu wengine pia wajue. And of course it's all about love. Sisi kama vijana jamani, relationship ndo kitu ambacho kinatufanya mpaka kama kwenye masomo yetu tuwe vizuri, kama kwenye kazi and stuff tuwe vizuri, and we talk about love. Na leo niko na mtanashati wangu mzuri kabisa anajulikana kama Ahmedi Mwamkai, lakini pia niko na Nancy. Nancy yeye ni mwigizaji, lakini pia ni msichana ambaye anajishughulisha na kazi zake. Mohamed Mwamkai yeye ni mzungumzaji wa soka, lakini pia ni kijana ambaye anajishughulisha na shughuli zake. Karibuni sana marafiki zangu, mko poa kabisa?
Asante. Tuko poa kabisa, sijui wewe.
Inabidi mfeel free hapa kwenye Free Talk kama tulivyoiita Free Talk. So hapa inabidi tuwe huru kabisa kwa ajili ya kuzungumza kitu chochote kile ambacho tunajisikia, tunahisi tunataka kuongea na wenzetu pia wajue. Aha. Na hapa kwenye Free Talk sisi huwaga tunakuaga na mada zetu. Yani tunakuaga na ile main topic lakini na ile ya kutusindikiza. Na kwenye main topic leo tutazungumza, je, ni vitu gani huwezi kabisa kushare na mpenzi wako? Yani hata iweje, ni mpenzi wako, unamwamini, unampenda, and of course inawezekana hata mmeoana, lakini wewe huwezi, yani hivi vitu, hii mipaka hapa usifike, huwezi ukajua kuhusu mimi. Hiyo itakuwa main topic yetu. Na wewe hapo ambaye unatutazama sasa hivi au unatusikiliza, unaweza ukaungana na sisi kwa kucomment na kusema wewe ni vitu gani ambavyo huwezi kabisa kushare na mpenzi wako. And of course ladies first. Hi Nancy.
Hi.
Okay, Nancy, wewe ni vitu gani kabisa, yani baby sawa nakupenda, lakini no, hapa wewe huwezi, hatuwezi tukashare these things.
Jamani. Kwa mimi I say, sidhani.
Ah, bwana.
Kweli kabisa,
Kabisa. So you free, kila kitu wewe unaweza ukashare naye.
kila kitu.
Kwa nini umeamua kumwamini kiasi hicho?
Ni mapenzi tu.
Mapenzi. Kwa yani kama mapenzi, so yani hapo tunamzungumza kwanza umeolewa.
Yeah, nimeolewa.
So kwa sababu umeolewa, maybe yes, ndio maana unaweza ukashare kila kitu. So kwenye zile harakati zako za mchumba, ni vitu gani ambavyo ulikuwa huwezi kushare?
Kwa sababu huyo mtu alionioa ndo huyo mtu ambaye nilikuwa naye kipindi chote cha mahusiano.
Nancy, how many exes do you have? Okay. I know. Uko uniambie ex wako.
Kweli? Unazungumzia ex au unazungumzia mtu ambaye nilikuwa naye mpaka amenioa?
Yeah, sasa hivi tunazungumzia ndoa kwa sababu wewe tayari umeshaolewa.
Yeah.
Kwa huyo mtu uko free kushare naye kila kitu.
Yeah, niko free.
Lakini sasa nataka nijue, before hujawa Nancy mke wa mtu, ulikuwa una date na some guy. Before huyu guy ambaye amekuoa, kulikuwa kuna mtu una date naye. Ni vitu gani ambao ulikuwa huwezi kushare naye kwa sababu hamjaingia kwenye ndoa? Yani like hajakuoa, so huwezi kumwambia hiki na hiki.
Labda nizungumzie kwa huyo mtu ambaye nilikuwa naye kabla ya huyu. Yani kitu ambacho nilikuwa siwezi kushare naye, kwanza kabisa kuhusu familia yangu.
What if ukipata tatizo ambapo na yeye inabidi ajue na inahusiana na familia yako?
No, atajua kila kitu, lakini kuna mambo mengine kwenye familia ni private. Ehe, baina ya mimi na familia yangu. Kwa hiyo siwezi kumweka wazi vile akanijua sana tukazoeana sana, no, siwezi.
Mfano wa vitu gani ambavyo, yani mfano kitu gani kwenye familia, unajua kwenye familia kuna mambo mengi ya. Kwa hiyo mfano wa vitu gani ambavyo ulikuwa unaona hivi hapana?
Unajua mwanaume ukimweka wazi kwa kila kitu, itafikia stage, yani sawa mnapendana, lakini yani ikifikia stage kidogo tu hata mmekorofishana, yani kwa kuwa anakujua kila kitu na unamweka wazi kwa kila kitu, basi yani anaweza hata kukudharau. Yeah.
Ni kweli hiyo Ahmed kwamba mwanaume mkishawekwa wazi kwenye kila kitu, ukishamjua sana mtu ambaye una date naye, unaweza ukamdharau?
Labda hapo nijizungumzie mimi mwenyewe. Kwa upande wangu haiwezekani ikawa hivyo, kwa sababu unajua unapokuwa katika mahusiano na mwanamke, sisi wanaume tunapenda sana mwanamke awe muwazi. Yaani mwanamke mfano ana face challenges mbalimbali, na ukiangalia challenges nyingi ambazo zinawaumiza sana wanawake, ukitoa maisha ya kawaida pia hata kwenye familia zao unakuta kuna changamoto mbalimbali ambazo anatamani sana kuwa na mtu wa karibu ambaye anaweza kushare naye ili aweze kumsaidia kimawazo na kwa njia nyingine nyingine.
Lakini inasemekana nyinyi mkiambiwa kuhusu familia zetu, mkishajua kwamba mimi kwetu kuna shida hii na shida hii, ndio hapo una take advantage. Mtu mwenyewe namsaidia mimi, zipo hizo unajua eh?
Yeah.
Mtu mwenyewe mimi namsaidia, mama yake ameumwa sana juzi, mimi nimempeleka hospitali. By the way, mfano ni Harmonize. Kwa sababu alikuwa amemsaidia mzee Kajala, baba wa Kajala, na sisi hatukujua. Lakini kwa sababu amegombana, baba yake alitaka hadi afungwe, mimi nikaenda kumtoa, unajua eh? Kwa hiyo kuna those kind of issues. Sasa kwa nini niwe mwazi kwako wakati
Unajua mpaka inafika stage hiyo, maana yake kwamba tuchukue mfano huo wa Harmonize. Anadai kwamba ameshasikia maneno mengi mabaya kumhusu yeye. Yaani kwamba wameachana, lakini Kajala anaongea vitu negative sana kuhusu Harmonize. Yaani hakumbuki zile fadhila, hakumbuki mambo mazuri ambayo amemfanyia yeye na familia yake. Kwa hiyo mtu unakuta anaongea hivyo kama vile ni kama hasira ama kutaka kuonesha watu kwamba kuna mengi mazuri nimefanya ambayo yamemfaidisha kwa namna moja ama nyingine.
Na mimi kuna mengi nimefanya.
Kwa hiyo
Wewe unahisi hiyo iko sahihi kweli? Yaani kwa sababu mimi ni unajua wanawake sisi tumeumbiwa midomo, na midomo sana tunaongea.
Yeah. Ndio.
Ni sahihi wewe kushindana na mimi eti kwa sababu nimesema hujanisaidia kitu na wewe unajua umenisaidia kitu, uende uka prove what's wrong, like nilimsaidia, nilimfanyia hiki na hiki na hiki.
kwa upande mmoja sio sahihi, alafu kwa upande mwingine ni sahihi. Kwa sababu Harmonize ni brand, yule ana image kubwa. Huenda labda alihitaji kuingia katika mahusiano na mwanamke mwingine, lakini kwa yule mwanamke anashindwa kumwamini ama anahisi Harmonize ni mnyama kiasi yaani ni mnyama sana. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana na yeye kumwamini ama kumpa nafasi. Kwa hiyo labda amefanya hivyo ili kujisafisha kwamba watu wasimuone kwamba yeye ni mbaya, kwamba ana mazuri yake.
Hayo mambo ya uongo mnayoyasikia.
Mm.
Wewe unaweza msichana wako ukiachana naye mfano, alafu akaanza kusema yani Ahmed Mwamkai mimi alinifanyia kibaya hiki na hiki, akawa hakumbuki yale wema.
Sio kweli.
Wewe unaweza ukajitahidi ku prove what's wrong, like nilimfanyia hiki na hiki kwa kutangaza vitu vyote ambavyo ulimfanyia.
Hapana, kwa sababu kwanza ukiniangalia mimi kama mimi siwezi kutoka nje na kwanza kutaka kuprove. Labda hiyo inawezekana labda kwa mwanamke ambaye nitakuwa naye, labda amesikia hayo maneno, nitaongea naye mimi na yeye tu, sio kutangaza kwa watu kwamba bwana mimi sipo hivyo hivi na hivi, niamini, na nitamuaminisha tukiwa katika mahusiano.
So, kwa mtu ambaye unatufuatilia sasa hivi kupitia hapa Lokoma Radio na Lokoma TV Online, hili ni funzo la kujifunza wewe hapo kijana mwanaume ambaye au mtanashati nini kama Mwamkai hapa. Jamani, hata kama msichana akiwa anaongea vipi, wewe usiende ku prove wrong kwa watu nje. Ka prove wrong kwa mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano muda huo. So Ahmed Mwamkai, wewe je, unaweza vitu gani ambavyo huwezi kushare na mpenzi wako? Like unamwamini sana sawa, na Mwamkai, I'm very great sure kwamba hujaoa. Kwa hiyo vitu gani huyo mchumba wako huwezi ukashare naye?
Kwa upande wangu simu.
Kwa nini simu? Ahmed una cheat kwa hiyo. Maana mimi mtu akishaanza kuficha simu yake moja kwa moja naona ana cheat.
Yeah. Ipo hivyo.
Uongo nasi.
Hapana.
Kwa nini sasa?
Ni hivyo, ni utamaduni wa maisha yangu. Yaani niseme ni kama falsafa tu kwamba simu yangu mimi ni simu yangu. Kwa sababu naweza kweli nikawa sichiti, lakini kuna vitu na chati na washikaji, unajua kuna ushenzi ushenzi, unajua hata vijana kuna vitu fulani tunaviongea ambavyo unasema yani hivi mwanamke wangu akija kuviona hivi kataniona kumbe mimi.
Itakuwa jambo. Ila mimi binafsi, mimi hapa Teresia Patrick, kusema kweli mtu akininyima simu yake ananikosesha. Speaking honestly. Yaani mimi naweza nikaomba simu ukute hata sina shida nayo ya nini, lakini tu ukishaniambia bweya nini, yani unanifanya niwe kwa nini yani wewe una vitu ehe, lakini ukiniambia tu shika, naweza hata nisiende kwenye message, nisiende WhatsApp, nisiende wapi, ila kwa sababu ushaniambia tu shika, Basi mimi huyu yuko.
Unapata wasiwasi. Ndio.
Yaani nakuwa na kale ka amani. Hiyo haimuaffect.
Na wewe simu yako.
Mimi simu yangu naacha. Mimi seriously. Simu yangu mimi naacha. Mimi once nimeamua kudate na mtu fulani, ujue na date na yeye.
Kweli.
Mpaka nimeamua na date na wewe na date na wewe. Kwa sababu at the end of the time mimi nikiamua niwe na watu wengi, anayeharibikiwa au anayekuwa anaonekana hana thamani ni mimi hapa, sio yeye.
Ndio. Ni wewe.
Mwanaume hata siku moja hata akidate na watu 100, hamna mtu atakayemuona wa ajabu.
Kweli.
Ila mimi niseme niwe na huyu niwe na huyu, taonekana na ajabu. So once I date you na kudate wewe. Tukishindwana ndo nitaenda kwa mtu mwingine kwa sababu siwezi ku give up. Mpaka I found my soulmate. Sasa hiyo haimuharibu kisaikolojia au labda haimfanyi msichana wako ajisikie vibaya?
Inategemea na wakati ambao labda anaomba simu. Sio kwamba labda muda wote nitamnyima.
Na
Hapana, kuna muda na muda. Ila unaposema labda kushare kama ile kwamba muda wowote yeye anataka tu simu yako. Ile kwanza kama inaninyima amani, unataka nini sasa?
uniamini?
Yani kuna muda labda anataka ajisnap, kuna muda labda anataka sijui afanye hiki, na anayo kwenye simu yake, lakini unajua kuna vitu tu anavitafuta.
Si ndio hivyo ninavyozungumza, yaani simu yangu.
Sasa mimi kitu ambacho labda sikipendi nikiwa naye afu anataka kuchezea simu. Yaani kwamba unataka simu yangu upo na mimi. Mimi nifanyeje? Yaani na mimi niwe nakaa na kuangalia unavyoichezea simu yangu.
Nachukua simu yake. Wewe huwezi kukagua simu ya mpenzi wako?
Inatokea. Lakini sio kwamba ni kitu ambacho labda nakipanga kabisa leo naikagua.
Unamshtukiza ili uyakute.
Lakini sio nzuri kiafya.
Lakini unaifanya.
Sio nzuri kiafya lakini unafanya. Kwa mtu ambaye una malengo naye, kwa mtu ambaye una malengo naye lazima umchunguze.
Lakini sasa usipo, I mean, unajua sawa una malengo naye, lakini usipomchunguza unaweza ukaishi na mtu ambaye unahisi ni mwaminifu, kumbe yeye sio mwaminifu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona kama kuchunguza ni kitu kizuri sana kwa mtu mwenye malengo nayo. Au nyinyi mnaonaje?
Ni kizuri kwa sababu unapomchunguza unajifunza mengi kupitia yeye
Exactly. Au inawezekana umjue. Unajua simu ndo zinatujua sisi vizuri kuliko
kuliko macho yako, hata marafiki wa karibu.
hata mzazi wako, hata mzazi. Na ndio maana muda mwingine Instagram kama umezoea kusearch mipira labda, unaweza tu ukafika tu pale kwenye bio unakuta unaletewa tu taarifa za mipira mipira tupu.
Na mpira.
Ndio.
Umezoea kusearch urembo unakuta zinakuja tu mambo ya urembo urembo. Kwa hiyo unakuta mitandao, unakuta simu ndo zinatujua vizuri kuliko wazazi wetu. Kwa hiyo ile umjue vizuri mtu wako, kwa mimi ninavyodhani, shika tu simu yake.
Ni kweli.
Hatari.
Oye, mnaonaje?
Ni kweli.
Kwa kweli shika tu simu yake, hapo ndo utamjua vizuri zaidi. Lakini hii ni nzuri zaidi mimi nadhani kwa watu ambao sisi tuko kwenye boyfriend au girlfriend. Ukiolewa sasa hapo Nancy, wewe ukishika simu na ndoa huna. Jua kali mjini.
No, kwa nini usishike?
Mjini jua kali utahustle kupata ndoa nyingine.
Hapana, hapana. Kwa mfano mimi, yani simu ya mume wangu muda wote mimi nikitaka nachukua. Simwambii kwamba nachukua simu, nachukua. Kwanza sichukui simu kwamba eti nataka nimchunguze, kwa sababu namwamini sana, nampenda sana na yani naamini vile ambavyo mimi nimejiwekea kwake, sidhani. Yani labda itokee, sijui, sijafikiria kwenye akili yangu hata siku moja kwamba mume wangu ana cheat au labda nikishika simu nitakuta hiki. Hapana.
Kwani wewe na mume wako mna miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Kwenye ndoa, kwenye mahusiano.
Tufanye kwenye ndoa, kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano miaka 5.
Ndoa?
Oh, mwezi wa 10.
Ndo mmefunga ndoa?
No, tumefunga mwezi wa 12 mwaka jana.
Kwa hiyo mna miezi 10.
Yeah.
Hongera sana sana sana. Na una haki ya kumwamini kiasi hicho.
Asante.
Kwa hujawahi hata kwenye ndoa yako hujawahi kukutana hata na likashikashi mpaka likataka kukupasua moyo?
Ne, yani sio kwenye ndoa tu. I swear hata kwenye mahusiano miaka yote hiyo sijawahi.
Bwana Nancy.
I swear to my God. Sijawahi.
Ahmed unaamini hiyo?
I swear to my God. Shahidi Mungu, sijawahi. Kweli.
Inawezekana.
Nyie mnawajua wanaume nyinyi.
No, miaka 5 lakini sijawahi kukuta eti sijui hata SMS tu, sijui baby vipi. No, sijawahi kiukweli.
Kwa huyo ni malaika.
No.
Ahmed unaweza ukikaa mimi I'm sure Ahmed una miaka mingapi na girlfriend wako?
No. Yaani
Mwaka wa 4.
4. Ulishawahi kumzingua? Bwana Ahmed hayupo.
inawezekana, kwani siwezekani?
Hujawahi kumzingua like kakuta kumcheat.
Hajawahi kukuta.
Lakini umewahi kumcheat.
Yes.
Okay. Kwa hiyo inawezekana na me I don't want to destroy your marriage. No.
Yaani nikwambie kitu.
Lakini inawezekana labda ni msiri sana.
Yaani kwa hivyo labda ni yeye vile ambavyo yupo, lakini kwa vile mimi ninavyomuona na nilivyomzoea, Siku zote naona yuko hivyo hivyo tu na hajawahi kunikosea yani kwa mambo kwenye
Na upendo haujawahi kushuka. Unajua niliwahi kusikia ile mtu mwanzoni mnakuwaga na furaha penzi likiwa jipya, baadaye mambo yanakuwa tafrani.
yani sijui nikwambie nini kiukweli kwangu mimi. Yani siku zinavyozidi kwenda naona upendo ndo unazidi kuongezeka kwangu.
Ah, mashallah, shemeji huyo apewe pongezi zake kwa kweli. Vijana wa sasa hivi, wa siku hizi unakaa miaka 5 ukute hata kashikashe la kuumiza roho, so this is so big.
Kweli.
Okay, hiyo hapo ilikuwa ni session ya kwanza kwetu hapa kwenye Free Talk, yani ni vijana na kuongea tu. Na hapa hatuongei vijana peke yetu. Kuna siku tutamleta mtu wa saikolojia, kuna siku tutamleta mwanamama ambaye anaweza kuongea vizuri na watoto kama sisi vijana na tukapata elimu nzuri zaidi. Aha, Wimbi Series ndio kitu ambacho kina trend sasa hivi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku, na marudio yake ni Jumatatu mpaka Ijumaa tena saa 10 jioni. Marudio mengine Jumapili saa 5 kamili usiku. Usiache kufuatilia Wimbi Series. Wimbi Series ni bonge moja la kitu. Aha, na kwenye session ya pili hapa kuna swali inasema, je, unaweza kuazima simu ya mshikaji wako au rafiki yako kumpigia simu mpenzi wako? Na vipi kama ukiazima hiyo simu uta delete number au utaacha like uendelee? Ngoja hii nianze nayo mimi hapa mwenyewe, maana mimi hapa naongoza gurudumu, lakini pia nina haki ya kuongea. Bwana, mimi naweza kuazima simu ya mshikaji wangu au rafiki yangu. I mean, kwa mimi inabidi nizungumzie marafiki zangu wa kike. Mimi naweza kuazima simu ya rafiki yangu wa kike nikaongea na mpenzi wangu, lakini nikishamaliza kuongea namba nafuta. Kabisa. I'm so jealous. Mimi na wivu. Yaani sasa nikikuachia namba utaongea naye nini baadaye? Mpenzi wangu mimi utaongea naye baadaye. Yeye nishamwekea kwamba nikifanya kitu chochote, nikiharibu kitu chochote, mtu akumpigia ni huyu, huyu na huyu. Kwa hiyo ni from nowhere nikienda, hata kama wewe ni rafiki yangu vipi, lakini kwa sababu sijamwambia yeye kwamba wewe ni mtu wa kupigiwa, nikitumia simu yako nitaifuta. Vipi wewe Nancy?
Kwa mimi naweza nikazima simu ya rafiki yangu. Yani actually nitafuta kwa sababu hata ikibaki kule yeye hana kazi nayo tena.
Wewe una hakika hana kazi nayo?
Hana kazi nayo, hana kazi nayo.
Sasa kwa nini uifute kama
Yani nafuta kwa wivu wangu tu mwenyewe ambao nimejiwekea kwake.
Ah, okay.
Yeah.
Hiyo ndio ipogo hivyo. Mimi mwenyewe siwezi kukuachia. Ahmed ndo mshikaji wako sasa. Oh, sina salio hapa, baby mama amenitafuta, hebu niazime simu yako mara moja niongee naye. Utaiacha.
Sifuti.
Kwa nini? Kwa nini?
Huwa sifuti namba.
Kwa nini?
Basi tu kwa nini nifute? Kwamba yeye yani
Washikaji au nyinyi ndo mnaaminiana hivyo?
ukiachana kuaminiana hivyo, pia namtengenezee mazingira ya kuweza kujenga uaminifu, kwa sababu mfano labda nimeacha namba alafu mshikaji wangu akamtafuta, yeye si amjui, basi yeye anatakiwa niambie bwana, ile namba ulionipigia amenitafuta. Hapo nitaamini sasa kweli huyu mwanamke ni mwaminifu, alafu huyu mshikaji mieusho.
Vipi kama sipoamua wewe kukuambia kwamba rafiki yako akaona, excuse me, akaona like shemeji tu, ngoja tu niwe na chat naye, shemeji, shemeji, shemeji anazima taa.
Mi kwa upande wangu kwa mazoea ambayo tumejiwekea ni lazima ananiambia. Kwa mfano labda hata ambao nipo nao anawafahamu ndugu zangu, marafiki zangu ambao anawafahamu.
Okay.
Yaani hata akiwasiliana naye ananiambia.
Ndio maana kuna kaka usemo watu wanaopendana sana wanakuaga wambea mno. Hiyo ni kweli.
Kweli.
Wewe unakuta kweli, unakuta mimi nina kitu kabisa, unaenda tu kwa boyfriend wako, au wewe unakuta mtoto wa kiume unamuona kwa yeye anakaba sana, lakini kwa mpenzi wake hana kaba.
Kweli.
Hiyo iko wazi. So girlfriend wako amejiwekea mazingira kwamba as long as mimi na Ahmed tuna uhusiano mzuri, basi kitu chochote kitatokea lazima akwambie.
Ndiyo.
And that's good. Okay. Aha, na hii session ya pili imesindikizwa na Lawama Series. Lawama Series kutoka pale Azam burudani kwa wote, channel namba 103 sinema zetu, kuna Lawama Series kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1 kamili usiku. So usiache kuangalia Lawama Series, na yenyewe inafanya vizuri sana. Na hapa sisi tuna challenge yetu ya coupon. Tarusha hapa coupon, tutakutana na swali and then utajibu swali hilo kutokana na wewe unavyojua. Karatasi mbili mbili. And this is for you, Ahmed. Sasa unaanza wewe mwenyewe Ahmed kufungua hizo karatasi na kutuambia karatasi ya kwanza inasema nini, then tutakuja kwa Nancy.
Je, unaweza kuloga kisa mapenzi?
Ndio yamekufika hapa, mtoto amekuweza nini, unaweza kumwendea kwa mganga?
Hapana.
Na hujawahi kufanya hivyo.
Sijawahi na haitokuja kutokea.
Kwa nini huwezi kuroga?
Kwa nini?
Watu wengine wanaamini.
Yes, lakini sina imani hiyo kwa sababu siamini kama mapenzi ya kweli yanahusiana kabisa mambo ya kuroga. Kwa sababu utamloga mtu akupende, si ndio? Zile dawa zina mwisho zile. Zile dawa zinaisha.
Alafu nasikiaga zikiishaga zinaisha kwa kasi, unaanza anakuchukia ile mbaya.
Dawa zinaisha. Alafu pia ni kama vile unakuwa una force kwamba wewe unaweza kuamini kwamba katika dunia hii ama katika nchi hii ama katika mji huu ukakosa kweli hata mtu mmoja kukupenda.
So kweli.
Sio kweli. Na ndio maana kiafya nasema tafuta tu mtu ambaye anakupenda.
Okay, sasa wewe kitu gani unaweza kukifanya kwa ajili ya kumtengeneza mpenzi wako? Sio kwa kumloga au kumloga kwa wema.
Hamna hata yani hiyo hakuna kuloga kwa wema. Kwanza shiriki si unajua hii haipendezi.
Sasa wewe kitu gani unaweza kukifanya like ku make your relationship safe?
Kitu ambacho nakifanya ama nitaendelea kukifanya ni kutengeneza uaminifu. Kwamba muda wote nimpe muda wangu. Muda wote akinipigia asikute natumika. Kuna mida mibaya ile. Asikute natumika. Yaani ni desturi ambayo nimejitengenezea ya kuhakikisha kwamba hana wasiwasi wowote na mimi.
Wow, that is good. Na coupon ya pili kutoka kwa Nancy?
Ushawahi kutoka na shemeji yako? Mchumba rafiki yako?
Umewahi labda wewe?
No, sijawahi.
Hata kama waliachana, hata kama waliachana siku mbili tatu nyuma, nasemaga ile tajijua wenyewe bwana, wao waliachana, mimi ameshakuja kwangu.
Shemeji yangu? Kiukweli hapana, sijawahi na siwezi.
Ila shemeji aliwahi kukutongoza.
Shemeji, mara nyingi sana. Mara nyingi sana.
Ulisha kwenda kusema kwa rafiki yako? Like, unajua mchumba wako ananisumbua, au unasema atajijua mwenyewe.
Yani inategemea na mahusiano yao yapo vipi. Kama yapo serious, siwezi kumwambia kwa sababu najua nikimwambia lazima watagombana.
Na kama yapo serious watagombana, lakini hawezi kuachana.
Yani watagombana pia, alafu unajua mapenzi, unaweza ukaenda kumwambia kwa uzuri, lakini yeye akakuchukulia kama wanataka nini? Yani kama vile nataka kuwagombanisha. Kwa hiyo siwezi. Nitakaa, yani naweza nikakaa naye lakini nitajiepusha. Yani hata kama shemeji nilikuwa naye na ukaribu fulani, nitasitisha.
Isha kutokea shemeji amekusumbua sana hadi kama unataka kumfeel hivi like, kama au nimpe nafasi afu no.
Kiukweli sijawahi, lakini yani kitokea labda skuli. Sijawahi kutembea na shemeji, lakini skuli ilikuwa kuna zile mambo, huyu anatoka na mtu fulani ambaye mtu fulani ni mtu wa fulani. Kwa hiyo mimi yani tuhuma kama hizo mimi sizipendi. Yani ikitokea mtu ananiambia huyu ana date na fulani afu sio kweli, inabidi tu nifanye kweli.
Ili wakomeshe.
Ili iwe kweli kama wanavyoongea.
Okay. Kupani ya tatu kutoka kwa Ahmed.
Umewahi kudate na mtu aliyekuzidi umri?
Kumbuka vizuri hapo, tuambie. Hata miaka miwili kashakuzidi huyo.
Nahisi labda shule form 1 sijui.
Ulidate na mtu wa form ngapi? Tuambie ukweli, form 6.
Form 4, ndio form 4, form 3.
Oh. Wewe uko form 1.
Yaani kipindi nipo form 1, unajua kipindi nipo form 1 nilikuwa kwanza kama nina baby face hivi.
We.
Bado sijaanza kupua jua, unajua?
Handsome huu hapa.
Alafu pia ufamous. Nilikuwa famous kidogo.
Kitu gani kilikufanya uwe famous shule?
Michezo, uongozi. Alafu pia nilikuwa nafanya vizuri sana darasani. Kwa hiyo unajua tena wadada wakubwa wakisikia tena kuna kijana huko.
Mishangazi sasa.
Kuna kijana anasumbua, beki hazikabi. Kwa hiyo
Ishawahi kupelekea hiyo ukagombana na mabro? Unajua kishule shule kuna ile huyu dogo anatuchukulia madem zetu.
Yeah.
hapana. Afu kitu ambacho nilikuwa nimekitengeneza ni urafiki na mabro. Yaani kipindi nipo form 1 nilikuwa na marafiki wengi sana ambao wamenizidi umri. Na mpaka sasa hivi Yaani marafiki zangu wengi sana ni mabrother wakubwa kabisa, wengine wana familia zao ambao usema wewe unaongea naye nini huyu? Lakini mimi ndo watu wangu hao.
Napiga nao story. That's good. Aha. Ni ya mwisho kabisa kwa kumalizia kutoka kwa Nancy.
Ushawahi kulala na mpenzi wako bila kuoga? Jamani.
Tuambie. Ndo usiku umefika na Nancy, tuambie ukweli.
Hapana jamani. Kweli.
Usiku umefika umechoka ile mbaya.
I say hiyo kitu ni ngumu. Kweli, ni ngumu kiukweli. Sijawahi.
Ila yeye
Yeye pia kwanza anaanzaje kulala bila kuoga?
unamfukuza.
Lazima kaoge. Kwani alale bila kuoga? Kweli sijawahi.
Okay. Thank you for having us. Ulikuwa na hapa kwenye Free Talk na mimi hapa Teresia Patrick, Vareso Kakomi Teddy Nana. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu as Miss Teddy Patrick. Nilikuwa na Nancy pamoja na Ahmed Mwamkai. Nancy kwenye Instagram wanakupata kama nani?
Official Nancy Young.
Na Ahmed.
Medison Maone.
So hii hapa ilikuwa ni Free Talk kutoka hapa Lokoma TV and Lokoma Radio. Lawama pamoja na Wimbi Series ndio vitu ambavyo vinatufanya sisi tuwe pate hata hii nafasi ya kuongea na wewe hapa sasa hivi. So usisahau kuangalia Wimbi Series kutoka DSTV, Maisha Magic Bongo, lakini pia Lawama Series kutoka Azam Ko kwenye sinema zetu channel namba 103. Sisi hapa tumefurahi sana kuwa na wewe, na utuangushie hapo chini comment zako juu ya wewe na maswali ambayo tumeongea hapa leo, tuambie na wewe kuhusu uwazi wako na ukweli wako kabisa. Asante sana kwa kuwa na sisi. Till next time, bye bye.